Last time nilikusogezea listi ya mastaa wa kike waliopendeza zaidi kwenye usiku wa tuzo za filamu nchini Tanzania. This time nimekusogezea listi ya wasanii wa kiume ambao wamevunja makabati katika usiku huo. Yaani hawa ndio wasanii wa kiume ambao walipendeza zaidi, au sio? Okay, basi kabla tujafungua listi hii, mimi nakuomba usubscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili uzidi kuwa karibu zaidi na stori zote za kibongobongo. Namba 1 ni mtu mzima JB. Yo, of course legend alipania kweli usiku ule wa tuzo za Bodi Film nchini Tanzania. Kama ambavyo unaona, yalichagua kuvaa suti fulani hivi ambayo aliongezea baadhi ya vitu na kuifanya kuwa ni ya kitofauti kabisa. Of course alikuwa ni unique kinoma noma. Yo, lakini kiukweli kabisa mimi sijaona suti kama hii eh. Sidhani kama umewahi kukutana nayo pia. So JB yeye aliamua kuja kitofauti kabisa, noma sana. So huyo ni namba 1, lakini pia JB alikuwa ni moja kati ya mastaa ambao alichukua tuzo, alitunukiwa tuzo ya heshima. Mchango wake katika industry ya Bongo Movie umetambuliwa na Bodi ya Filamu nchini Tanzania, so akabahatika pia kupewa tuzo ya heshima. Okay. Namba 2 ni Gabo Zigamba. Of course Gabo ni moja kati ya mastaa ambao waliibuka kipande cha Superdome Masaki katika usiku wa tuzo za film nchini Tanzania. Na Gabo bwana aliipania sana usiku ule kwa sababu Gabo alikuwa na outfit mbili tofauti. Kama ulikuwa makini sana pindi unatazama, basi utakuwa ulishtukia hiyo. Lakini kama hukutazama, basi mimi nakusanua kwamba bwana Gabo alikuwa na outfit mbili. Ya kwanza ni hii ambayo unaiona hapa, ambayo ndo alioingia nayo pia mpaka red carpet katika interview na vitu vingine. Lakini baadaye alipokuwa akielekea kuchukua tuzo akabadilika, akavaa hivyo. So kama ambavyo unaona, Gabo ni star pekee ambaye alikuwa na outfit mbili tofauti. Aliyoingia nayo ni tofauti na aliyopanda nayo pale jukwaani. Of course Gabo hakuchukua tuzo, lakini alikuwa ni moja kati ya mastaa ambao alisoma jina la mtu ambaye alipaswa kwenda kupewa tuzo na akamkabidhi. So huyo hapo ni Gabo katika nafasi ya pili. Na watatu ni Masanja Mkandamizaji. Of course Pastor himself naye pia hakutaka kutokea kinyonge kama ambavyo unaona, japo aliweka kodi fulani hivi za kitumishi, lakini da designer yake kwa hapa tumsifie tu, tuseme designer ameua. Alichagua kupiga kodi white juu mpaka chini, kuanzia kiatu, suruali, suti full white. So Masanja bana alitisha kinoma noma, bonge moja la suti kali kabisa. So Masanja ni moja kati ya mastaa pia ambao alipanda jukwaani kwa ajili ya kwenda kumkabidhi tuzo msanii ambaye alikuwa ameshinda tuzo hiyo. So huyo ndo Masanja Mkandamizaji katika nafasi ya tatu. Na wa nne ni Joti. Yo, Joti naye pia ni moja kati ya mastaa ambao alipendeza kinoma noma. And of course yeye alichagua kutupia suti bana. So Joti ndo kanifanya niamini kwamba kumbe suti haichagui mtu bana, mpaka watu wafupi inawapendeza. Noma kabisa, kama ambavyo unaona aliweka suti fulani hivi kali kinoma noma. Hebu mtazame hata jinsi ambavyo alikuwa akijiamini, na hii yote ni kutokana na kwamba kashajua bana nimeua. Kwa upande wa kodi ameua, lakini pia alichukua tuzo bana Joti. Alibeba tuzo ya filamu bora ya uchekeshaji. Na filamu yake ambayo ilichukua tuzo ni Maharage ya Mbeya. So alikuwa na furaha sana, au sio bana? Yao, tuzo ya kwanza kwa upande wa comedians kutolewa ilikuwa ni tuzo ya comedian bora, yani msanii bora wa comedy, ambayo hiyo ilichukuliwa na Mkojani. So hapo watu wakaanza matumbo joto, he, Joti kanyimwa tuzo. Lakini the next one ikawa ni tuzo ya film bora ya vichekesho ambayo ikadondoka kwake Joti, Maharage ya Mbeya. So huyo ndo Joti katika nafasi ya nne, na watano Ni Haji Manara. Of course moja kati ya watu ambao waliisimamisha siku ya jana ni Haji Manara. Hiyo ni kutokana na kuingia na mrembo wake bana Zailisa akiwa wameshikana mikono na nini. So far kutokana na Zailisa kupendeza pia inaonekana zote ni effort za Manara pia, au sio bana? Noma kabisa. Lakini yeye mwenyewe Manara aliamua kupiga suti fulani hivi nyeusi na shati jeupe. Alikuwa ni full black lakini shati pekee ndio jeupe. So Manara naye pia amedrip, au sio? Tumpe maua yake. Huyo ni namba 5. Na namba 6, hii ndio noma sasa. Namba 6 bana imekwenda kwake Mkojani. Yo, Mkojani tumeamua kumpa namba 6 kwa sababu yeye ameamua kutoacha asili yake. Amekuja vile vile kama ambavyo watu tunamuona katika maigizo, au sio? Yao, ameamua kwenda na kacha yake ya comedy. So amekuja na suti yake hiyo hapo kama ambavyo unaiona. Ni noma kabisa, ni kodi ambayo ukiiona unaweza ukaanza kucheka bila hata kuchekeshwa. Lakini Mkojani bana, hii kodi tulishamuona nao back in days, siku za nyuma kidogo. So hakutaka kubadili wala kununua nguo mpya, japokuwa alifahamu kabisa kwamba naye pia ni moja kati ya washindi wa tuzo. Amechukua tuzo ya comedian bora, lakini bado amekuja na kodi yake ile ile ambayo alishakuwa nayo kwenye event za nyuma, au sio? So huyo ndo Mkojani bana. Lakini naye pia tumpe maua yake kutokana na haya mavazi yake ambayo tumekuwa tukiyaona, mavazi fulani hivi ya kibunifu, yapo unique, huwezi kuyakuta popote, huwezi kumuona mtu yeyote mwingine amevaa. Huyo ni Mkojani bin Darwesh katika namba 6. Na namba 7 ni Abdul Writer. Huyu jamaa ni producer lakini pia ni director na amehusika katika uandishi wa tamthilia ya Zahanati ya Kijiji. Okay? Yeah, so jamaa naye pia ni moja kati ya mastaa ambao wamechukua tuzo siku ya hapo jana. Yo, so yeye alishinda tuzo ya tamthilia bora ya mwaka yo, kupitia Zahanati ya Kijiji. Basi wamechukua tuzo hiyo ya tamthilia bora ya mwaka kwa mwaka huu 2023, na alipanda jukwani akiongozana na Bista, au sio, kama ambavyo unawaona hapo. Of course ilikuwa ni siku poa sana kwao. Yeah, so hiyo ni namba 7. Na namba 8 ni mtu mzima Kontawa, ambaye of course alihusika kwa kiasi kikubwa sana kutuburudisha kipande cha Superdome Masaki, lakini Kontawa yeye kwa upande wake kudrip imekuwa ni jambo la kawaida sana. So huyu ni msanii wa hip hop, so waga hana mambo mengi sana kwenye kuvaa, lakini jana of course amejitahidi, au sio bana? Yo, Kontawa anaweza kitu kwenye interview akaibuka amevaa kisingland tu. Mara ngapi tumemuona hivyo bana, anakuwekea kisingland pale na kinjunga chake cha jeans, alafu fresh tu, hamna kitu inaharibika. So siku ya jana akaamua kidogo naye pia ajitahidi bwana. Yo, huwaga anazingatia vyeni tu. So huyo ndo Kontawa katika nafasi ya 6 na I mean nafasi ya 8. Na wa 9 ni David Dennis. Huyu ni star kutoka katika tamthilia ya Wimbi ambayo of course siku ya jana pia aliibuka kipande cha Superdome, japokuwa si moja kati ya washindi, lakini hili ni jambo lake bwana. That's why pia akaona hebu ngoja naye pia aibuke kipande kile. So hatukufanikiwa kupata full shot za picha zake, lakini shati ambalo unaliona hapo ndilo ambalo alikuwa amevaa juu, chini kavaa suruali nyeusi pamoja na kiatu fulani hivi cheusi kikali kabisa. So huyu mshikaji aliamua kuwa simple kabisa, hakuwa na mambo mengi katika uvaaji kwa upande wake. So amevaa simple lakini amependeza kama ambavyo unaona, au sio bana? Yao, so huyo ndo David Dennis ambaye tumemwona katika tamthilia tofauti tofauti, au sio? Yo, tumemwona kwenye Wimbi, tumemwona pia kwenye Lolita. So amekaa hapo katika nafasi ya 9. Anayetutimishia list yetu bana si mwingine, huyu ni Mswahili mwenyewe, Mswahili original kabisa. Huyu Mswahili bwana naye pia amegoma kabisa kwenda kununua suti kwa ajili ya kuja kupokelea tuzo, licha ya kuwa alikwisha fahamu kabisa wazi kwamba naye pia atakuwa ni moja kati ya watu ambao watabeba tuzo katika usiku wa tuzo za filamu nchini Tanzania. So yeye ameamua kuja Kiswahili kabisa.
Akavaa kachumbali za kutosha hapo, kavaa shati la mtumba, kaweka koti la suti la mtumba, lakini pia hapo juu kavaa bakarashia pamoja na suruali fulani jinsi ya mtumba nyeusi hiyo. Noma sana. So sijajua alitumia kama pesa ngapi hivi katika kodi yake hiyo, lakini anaonekana hii kachumbali hivi vyote amebeba pale katika mitumba ya Kariakoo. So huyo ndo mtu mzima Madebe Lidai ambaye yeye anatuhitimishia list yetu. So ameingia katika hii list naye pia kutokana na kuja na uhalisia. Of course tunamfahamu Madebe kama Mswahili anayekipenda Kiswahili, anapenda culture ya Uswahili. So sio kwamba hakuwa na pesa ya kwenda kununua suti kali, hakuwa na pesa ya kwenda kununua kiatu kikali cha kuja nacho kuwaka pale, lakini akaona no, hebu ngoja niende Kiswahili. Waswahili ndivyo huvaa hivi bana. Yeah, so amekuja na kimkongoji chake pale cha watu wa pwani, safi kabisa. Huyo ndo Madebe Lidai, na pia alikuwa ni moja kati ya mastaa waliochukua tuzo katika usiku wa tuzo za film nchini Tanzania. Ngoja ni kuangalizie hapa Madebe alichukua tuzo gani. Madebe amefanikiwa kubeba tuzo ya Best Cultural Promoting Film Award. So tuzo ya tamthilia bora ama film bora inayo promote utamaduni wa Kitanzania. Huyo ndo Madebe ambaye siku ya hapo jana ilikuwa ni full shangwe kwa upande wake na timu yake nzima. Madebe Lidai ametufungia list yetu. Yo, so subscribe right now kwa bado hujafanya hivyo ili uzidi kupata info zaidi za kibongobongo. So of course nilikusogezea listi ya mastaa wa kike waliopendeza zaidi, and right now nimekudondoshea listi hapo ya mastaa wa kiume ambao wali drip zaidi, wamevunja makabati ya noma, wamewaka kabisa. So subscribe ili uzidi kuwa karibu na updates zaidi.